Karibu mpenzi mfuatiliaji wa ukurasa huu wa Eddy One TV, kama ilivyo kawaida kuletea stori mbalimbali ambazo zinaendelea kutrend zaidi katika mitandao mingi ya kijamii, na leo nimeona nikuletee stori hii ambayo kidogo imenishangaza. Nafikiri pia hata wewe mwanafamilia wa ukurasa huu wa Eddy One TV utashangazwa na jambo hili. Je, umeshawahi kuona kuku mapacha? Basi hawa ni kuku mapacha kutokana na vile ambavyo wanakuwa wana act muda wote na wakati wote. Hawa ni kuku ambao niliwachukua kipindi cha kwanza wakiwa pamoja. Nilichukua kuku wao walikuwa watatu, hawa kuku wawili pamoja na jogoo wao huyu ambaye anaonekana katika video hii. So walikuwa wakiishi katika banda moja na mpaka sasa hivi wanaishi katika banda moja na imekuwa hivyo. Lakini cha ajabu ambacho kimekuwa kikinishangaza katika kuku hawa, muda wote wanakuwa wakishirikiana vitu vingi sana, kuanzia wanapokuwa wakila katika matembezi yao, wanavyokula wamekuwa wakishirikiana. Lakini kilichokuja kunishangaza zaidi pale walipoanza kutaga, wote walikuwa wanataga sehemu moja, kwa maana ya ukiwatenganisha basi mmoja lazima atamfuata kuku mwingine kuendelea kutaga pamoja naye, na ikitokea umehamisha tena basi wanaendelea kufuatana hivyo hivyo. Pale alipokuwa akitaga awali anaacha, ama sehemu ambayo ulikuwa umemwekea kwa ajili ya kutaga anahama na kuelekea kule ambako kuku mwingine anaendelea kutaga. So hicho kimekuwa ni kitu ambacho kikinifanya nijiulize maswali mengi sana. Inakuwaje kuku hawa wanaweza kuwa na upendo kama huu? Na nikajipa mwenyewe majibu ni kwamba inawezekana kuku hawa walizaliwa ama walitotolewa katika kipindi kimoja, na katika makuzi yao basi wamekuwa wakikua katika kipindi kimoja. Sasa inakuwaje, kwa nini wanakuwa na ushirikiano kama huu? Mimi na wewe hatufahamu, lakini huo ni ukuu wa Mwenyezi Mungu na anaweza kutuonyesha upendo wa dhati katika kuku hawa. Na walipokuwa wanataga sehemu moja ikabidi tuache, lakini pia wakaendelea kuwatamia kwa pamoja, na mpaka sasa hivi wameweza kutotoa vifaranga kwa pamoja kama ambavyo unaona kwenye picha hii ama kwenye video hii. Na bado hata kulea vifaranga basi wao wanalea kwa pamoja, kwa maana kuku mkubwa anavyowatafutia chakula wanashirikiana katika kuwalea hawa watoto. So kimekuwa ni kitu cha maajabu kwangu, pengine ni kitu cha maajabu kwako, ndio maana nimeamua kushare na wewe katika ukurasa huu wa Eddy One TV ili na wewe upate kufahamu kile ambacho kinaendelea katika ulimwengu huu ambao umeumbwa na Mwenyezi Mungu. So haya ni mambo makuu sana ya Mwenyezi Mungu ambao ameweza kuyafanya katika ulimwengu huu, na wewe unaweza kujifunza kitu hapa. Tunatakiwa kuwa na upendo kati ya ndugu na ndugu, kati ya rafiki na rafiki, kati ya jamaa na jamaa. So hicho ni kitu kikubwa ambacho tunaweza kujifunza kupitia kuku hawa. Lakini cha ajabu pia kitu kingine, kuna kuku mwingine ambaye nilimleta baadaye ambaye hakuja pamoja na hawa kuku wengine. Huyu amekuwa kidogo wakimtenga, japokuwa kuna wakati anajitahidi kujisogeza karibu yao, lakini imetokea tu hawana upendo na huyu kuku mwingine kama ambavyo wanakuwa na upendo kati ya hawa kuku wawili ambayo mimi napenda kuwaita kuku pacha kama kuku mapacha. Hata ukiangalia rangi za manyoya yao zinafanana na hata umbile lao linafanana. Kuna wakati unashindwa kumtofautisha kuku mmoja na mwingine, lakini kwa sasa hivi mimi nimeweza kuwatofautisha kupitia shingo zao. Ukiangalia katika maeneo ya shingo kuna utofauti ambao unaweza kuuona katika kuku hawa wawili. So hicho ndo kitu ambacho nimeweza kuwatofautisha hawa kuku. Lakini ikitokea kipindi cha mwanzo ilikuwa akitoka kuku mmoja, au kama ninawanywesha dawa kuku hawa, nashindwa kutambua ni kuku gani ambaye tayari nimeshamnywesha dawa na yupi ambaye sijamnywesha dawa. Kwa hiyo ilikuwa ni inanilazimu niweze kumnywesha kuku mmoja dawa, then nimtoe bandani nije kumnywesha kuku mwingine. Lakini wakishakuwa wamechanganyika nashindwa kutambua. Lakini kwa sasa hivi nimeweza kuwajua kwamba kuku huyu ni huyu na huyu ni huyu. So hicho ndo kitu ambacho nimekuandalia kwa siku ya leo. Unaweza kushare na watu wengine pia wakapata kufahamu kile ambacho nimeweza kushare nao kupitia ukurasa huu wa Eddy One TV. Lakini kikubwa cha kufanya ni kusubscribe kwa kubonyeza neno subscribe yenye rangi nyekundu katika Button ambayo imeandikwa subscribe hapo chini, na mara baada ya kubonyeza neno subscribe utatokea alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu na utakuwa ume turn on post notification, hivyo utakuwa mtu wa kwanza kupata video zote ambazo nitakuwa nikikuwekea katika ukurasa huu. Ulikuwa na mimi EDDY Eddy, tukutane mpaka time nyingine. Ciao.